Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko ameiamuru tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC kuwafikisha mahakamani mara moja wakurugenzi wa kampuni ya Erad Supplies na kuwashtaki kwa makosa ya kugushi na kutoa mali ya umma kwa nia ya ulaghai. Wahusika mbunge wa Sirisia John Waluke na Grace Wakhungu ambaye ni mamake waziri wa mazingira Judy Wakhungu. Mwanahabari Dancan Khaemba, mtazamaji, anapasua mbarika na taarifa hiyo.
Tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC ilikuwa imependekeza mashtaka kadhaa dhidi ya wakurugenzi wa kampuni ya Erad Supplies and General Contractors. Mashtaka hayo yakijumuisha kutoa taarifa za uongo, kugushi, kulaghai mali ya umma katika mapendekezo yaliyowasilishwa kwake mkurugenzi wa mashtaka ya umma mnamo tarehe 27 mwezi Oktoba mwaka huu. Na baada ya kuchambua yote hayo, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko amethibitishia KTN kwamba ameridhishwa na ushahidi wa EACC na ameamuru wakurugenzi hao wa kampuni ya Erad washtakiwe kwa makosa ya kugushi pamoja na kutoa mali ya umma kwa ulaghai. Wakurugenzi hao wawili ambao wakati wowote watasukumwa kizimbani ni mjumbe wa Sirisia Meja mstaafu John Waluke pamoja na Grace Sarapei Wakhungu, mamake waziri wa mazingira Judy Wakhungu, na vilevile dadake aliyekuwa makamu wa rais Moody Awori. Mkurugenzi wa tatu ambaye pia angelishtakiwa ni marehemu Jacob Juma aliyeuawa mwezi Mei hapa jijini Nairobi. Kampuni ya Erad Supplies and General Contractors ilijipata taabani kufuatia mapendekezo ya kamati ya bunge kuhusu uwekezaji kwamba ichunguzwe na EACC kubainisha ni vipi ilikabidhiwa kibali na mahakama cha kuuza mali ya halmashauri ya nafaka na mazao nchini NCPB ili kutoa shilingi milioni 564, ili hali kampuni hiyo haikuwa imewasilisha hata punje moja nafaka kwa NCPB. Serikali ilikuwa imetoa kandarasi kwa kampuni tano zinunue na kuwasilisha tani 180,000 za mahindi kutoka mataifa ya nje ili kukabiliana na upungufu wa chakula nchini mnamo mwaka 2004. Erad Supplies ilikuwa miongoni mwa kampuni hizo tano na yadaiwa kwamba haikuwasilisha hata punje moja ya mahindi licha ya kuahidi kuwa ingenunua mahindi kutoka katika taifa jirani la Uhabeshi, ukipenda Ethiopia. Dancan Khaemba, KTN.